Wewe ni nani na nani kakutuma?
Naomba unisamehe, mimi naitwa Salumu, nimetumwa na Bituli.
Ina maana unatumwa sehemu ambayo hauijui? Je, kama nikikuua itakuwa nimekosea?
Naomba nisamehe tu, nimekosa, sitorudia tena.
Mpaka Bituli nakutuma, ina maana mimi haniwezi. Siku nyingine akikutuma kataa, nenda kawaambie sitokubali kutolewa zindiko tena. Toka.
Haisam, kulingana na hali ya Dar es Salaam kwa saizi, upatikanaji wa nyumba imekuwa ni ngumu sana, kulingana na kwamba watu saizi wanatoka mamikoani huko wanakuja Dar es Salaam kwa ajili ya biashara. Sasa katika msimu huu wa mavuno, kwa hiyo nyumba zimekuwa adimu sana.
Labda mimi nikwambie kitu kimoja Malesa. Tangia marehemu baba yako alivyokuwa anafanya shughuli za udalali, alikuwa anafanya kwa ufasaha. Na ndio maana nimekufuata wewe ili nizungumze na wewe, unitafutie nyumba iliyokuwa nzuri. Nimejaribu kuangalia madalali wengine wote, nimeona wafanye kazi kwa ufasaha kama wewe ulikuwa unaifanya. Unafanya kazi vizuri. Kikubwa natakiwa nipate nyumba nzuri ambayo naweza nikaishi mimi na mdogo wangu, tukaishi maisha mazuri, kwa sababu pale anapoishi mdogo wangu naona kama anapata tabu, hata muda wa kujisomea na kuwa nakosa kulingana na mazingira halisi. Kama unavyoona pale nyuma kuna klabu cha pombe, huku kuna baa, pale sio ndo kuna library, kwa makelele chungu nzima. Hata anapofika usiku muda wa kujisomea, mdogo wangu anakuwa anapata tabu. Hivyo basi, naomba nitafutie nyumba iliyokuwa nzuri.
Basi sawa, inabidi uwe mvumilivu. Acha basi niende kwa mzee Mazengo kwanza, afu nikaangalia afu narudi.
Mzee Mazengo? Hilo jina sio geni kulisikia, lakini sikulisikia hapa mkoani Dar es Salaam. Nafikiri ilikuwa ni Chalinze, sikosei. Kama sio Chalinze basi ni Pingo.
Mzee Mazengo ni tajiri wa hapa mtaani. Alinipigia simu asubuhi akaniambia kuna nyumba ambayo nadhani itakuwa wazi. Acha nikachukue funguo afu tuende tukaiangalie. Kama utaipenda basi unaweza ukailipia.
Basi sawa. Haina shida ndugu yangu. Mimi nakusubiria.
Sawa, ni wait basi.
Aga, aga, aga. Wewe. Wewe una adabu eh? Mshenzi wewe. Yaani unatoka ulipotoka huko, unasimama hapa bado unisalimie, unaanza kunipandisha, unanishusha. Mimi ni mtoto mwenzio? Pumbavu. Haujafunzwa eh? I say. Katika kitu ambacho sikipendi, mtoto mdogo kama wewe unakosea adabu watu wazima. Haya, shida yako nini?
Mtoto uliomzaa lakini ambaye hujamzaa, huyo ni mkubwa mwenzio.
Shenzi. Wewe. Nitakuchalaza. Nitakuchalaza viboko vya kila rangi. Shenzi wewe. Unaona mimi kama mtoto mwenzio? Wazazi wako hawajakufundisha kuheshimu watu wazima eh? I say. I say. Sina masiara na watoto wadogo. Nitakupiga. Emtoka.
Nisikilize nikwambie Haisam. Mimi ni mkubwa mwenzio. Kama mdogo wako Samiri amenishinda, wewe utaniweza? Tena kamwambie vita yangu mimi ni ya moto, na haya maji aliyomwaga atayachagua, ayaogelee ama afulie. Sitomwacha salama.
Aka.
Vipi tena kaka?
Malesa, wahenga wanasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Si kama kwamba ni wapumbavu, hapana. Wamenukuu kwa sababu wanaona ulimwengu jinsi unavyoenda. Unajua utandawazi unaharibu sana watoto wetu. TikTok, Facebook, Instagram, YouTube inaharibu sana watoto wetu. Mimi nikiwa kama mzazi sintokubali mwanangu nimlee kipumbavu pumbavu. Amekuja hapa mtoto mmoja hapa, ananipandisha, ananishusha, ananinyali, lakini huwezi amini, nilipojaribu kumnyoosha tumeongea lugha moja kama watu wazima. Kumbe naongea mtu mzima, alikadhalika naongea na mtoto. Make sure ameniumiza sana.
Inabidi uwe makini sana na watoto wa mtaani hapa. Ni majeuri sana. Alafu sasa kulingana na wazazi wanavyowalea, wanawalea kama mayai. Yaani wanashindwa kuwaweka katika misingi bora. Yaani wanalea tu ili mradi ili mradi. Wanaweza kukujibu chochote. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana.
Vipi, funguo umepata?
Nimeshapata. Nadhani tuondoke.
Basi sawa.
Bebe, kwa mazingira ninayoyaona yanafaa kabisa wewe kukaa hapa, na kutokana na kazi zako zinataka utulivu zaidi, nafikiri hapa panakufaa. Unaweza kulipia tena, ningependa ungelipia mwaka mzima.
Ni kweli unachokisema mpenzi wangu. Hapa pananifaa kwa sababu kumetulia, na licha ya kutulia, mazingira haya yanamfaa hata mdogo wangu. Unajua mdogo wangu Samiri ni mtundu sana, na muda wowote anapenda sana kuzurura zurura ovyo. Kulingana na hili geti na kule kuna geti, nafikiri kunafaa sana kwa usalama mdogo wangu. Ni kweli unachokisema mpenzi wangu. Nilitamani nilipie kodi mwaka mzima, lakini kulingana na pesa ambayo nilikopo niko nayo, ndio na nilazimu nisilipie mwaka mzima. Nina pesa ndogo mno, siwezi nikalipia mwaka mzima. Kama kutakuwepo kuna uwezekano, unaweza ukaniongezea pesa ili niweze kulipa mwaka mzima.
Hata hivyo nimeshaingiziwa pesa. Ni kiasi gani ambacho unalipia hapa?
Mwenye nyumba hii anahitaji kodi ya mwezi shilingi 100,000. Kwa hiyo tukipiga mahesabu ya mwaka mzima inakuwa kama ni 1,200,000.
Nikutoe shaka katika hilo. Ni swala dogo sana kwangu. Mimi nitafanya malipo kwa sababu si unajua tena wanafunzi wa chuo tunakuwa tuna hela nyingi.
Sawa, nashukuru sana mpenzi wangu. Nashukuru kwa upendo wako, nashukuru kwa ukarimu ulionionyesha. Unajua Loveness, una mapenzi ya dhati sana na mimi. Umekuwa ukinisaidia mno. Nakupenda sana mpenzi wangu, na nakuahidi sintokuja kukuacha.
Asante.
Nilham, usinipandishie kifua, mimi sina ugomvi na wewe. Halafu ugomvi haukupi heshima, nakupa jina tu Nilham mkorofi.
Ugomvi wa mtaani mawe yanahusika. Ili mgomvi wako apagawe, basi unatakiwa uyarushe sana. Samiri, hii vita bado mbichi sana.
Sawa, nimekuelewa Nilham. Kama unataka vita na mimi, mimi niko tayari, lakini tuweke masharti. Na masharti haya hayatakiwi kuvunjwa kati ya mimi na wewe.
Ndiyo, unataka tukubaliane nini?
Ugomvi wetu tunatakiwa tupigane kimya kimya, Hatupaswi kumuhusisha mtu yoyote ambaye ahusiane na sisi. Uko tayari?
Sawa, niko tayari.
Samiri mdogo wangu, hapa ndipo maisha yetu mapya yatapoanzia. Sasa kwa hiyo sitopenda urudi kule tulipotoka. Nafikiri maisha kule unaelewa, hayako vizuri kama sisi tunavyotaka. Hivyo basi, mimi nikiwa kama kaka yako, sitopenda urudi kule tulipotoka, kwa sababu hakuna heshima wala hakuna mandhari nzuri kwa watoto.
Kaka, mazingira ni mazuri sana, nimeyapenda mno kwa ajili ya usalama wangu. Pia nashukuru sana kwa kunipenda na kunipambania kaka yangu.
Sawa mdogo wangu, ningependa sana hata shule usisomee kule, lakini kulingana unamaliza darasa la saba, hacha uendelee kusoma kule kule. Utakapomaliza darasa la saba, mimi nitafanya prosesi zote za wewe kuanza kusoma huko. Nakupenda sana mdogo wangu, unatakiwa ujue hilo, na kitu chochote utaona kinakuchanganya katika maisha yako, inatakiwa uniambie mimi wa kwanza, sio mtu mwingine. Umenielewa? Huu ni muda wa kufanya homework. Sasa nenda kafanya homework, alafu saa 12 niamshe ili nikusindikize shuleni.
Sawa kaka, lakini natakiwa pesa mtihani.
Ah, nenda.
Nakupa maagizo. Nataka uende ukaangamize familia ya Samiri kwa sababu ameniletea dharau.
Mkuu, inatakiwa tufanye tambiko. Kumbuka vikao vingi sana tumefanya na hatujafanya tambiko. Vyama vyote vimeshafanya tambiko, bado sisi tu tutaumbuka, ujue mkuu.
Sasa kuna maana gani ya kuitwa kiongozi hali ya kuwa kiongozi mwenyewe anadhaulika? Tena haswa kama wewe unamdharau, ama unataka nikuweke kwenye chumba kimoja ukale pumba kama wenzako?
Hapana mkuu, nimezungumza kwa sababu nina mapenzi sana na chama changu, na ndio maana mimi nimeyafanya haya yote. Naomba unisamehe kama nitakuwa nimekosea.
Aya, haraka nenda kaifanye kazi yangu kama navyotaka.
Ni mapito tunapitia na yana muda wake. Usikate tamaa, usife moyo, kila mtu ana hatima yake. Unaweza kupambania nia kwa nguvu zote na usipate.
Babe, mimi sinaenda kusoma tu, siendi kufuata vitu vingine, nitarudi tu.
Loveness, najua kama utarudi na unanipenda sana, hilo nalitambua. Nikusimulia hadithi ya kipepeo.
Ndiyo, simulia.
Palikuwa na vipepeo wawili, wa kike na wa kiume, waliokuwa wanapendana sana kama mimi na wewe. Siku moja kipepeo wa kike alimwambia kipepeo wa kiume, tukutane kwenye ua zuri kubwa lililokuwepo katikati ya msitu.
Panapofika asubuhi mapema sana, na atakaye kufika huyo ndo atakuwa anampenda mwenzie. Ilipofika asubuhi na mapema, alionekana kipepeo wa kike akiwa amewahi kuna ile ua zuri kubwa lililokuwepo katikati ya msitu. Alimsubiri kwa muda mrefu sana mpenzi wake. Unajua Loveness, ua lina mtindo wa kuchanua na kufunga. Lilipochanua alionekana kipepeo wa kiume akiwa ndani ya ua amepoteza uhai. Kumbe aliwahi asubuhi na mapema na kujificha katikati ya ua ili napochanua amwambie mpenzi wake kwa mimi ndo wa kwanza kufika. Sema nilijificha nikufanyie surprise. Angolile, mapenzi yanauma. Nitajisikia vibaya sana ukinisaliti kwa sababu nakupenda sana.
Lakini hadithi yako imenisisimua sana. Ninapokwenda sitokusaliti. Nakupenda sana Haisam.
Unataka nikurudishe kwenye kile chumba kimoja cha mandondo cha wenzio ukale pumba? Kwa nini nakutuma kazi zangu hutaki kuzifanya? Kwa nini hutekelezi kama ninavyotaka? Unaniona mimi sina akili vizuri kukuacha huru?
Hapana mtukufu wangu, Samiri alinizidi nguvu, akanikaba kwenye koo hadi nikakosa pumzi.
Anakuzidi vipi nguvu wakati yule ni mtoto mwenzio kama wewe? Nisikilize kwa makini. Kama umeshindwa kufanya kazi yangu vizuri, nitakuua. Sikurudishi tena kule.
Nashukuru mtukufu wangu, asante kwa hiyo nafasi. Naomba uniagize tena sasa hivi nikatekeleze agizo lako.
Unaonekana kijana mtiifu. Hii itakuwa mara ya mwisho. Sitajali utii wako. Nataka mchanga uliokanyagwa na unyayo wa Haisam.
Nitafanya utakavyo mtukufu wangu, sitorudia tena kufanya kinyume na wewe unavyotaka.
Ina maana na kutuma kazi unamtuma mtu mwingine? Kuna maana gani ya kuwa kiongozi? Nimekukabidhi nguvu na kila kitu, kwa nini unamtuma mtu mwingine?
Mkuu, nimeshindwa kufanya kazi yako kwa mara ya pili, na nimeshindwa kwa sababu Samiri ana nguvu nyingi sana, simuwezi. Lakini mkuu, mimi pia ni kiongozi, kwani unashindwa kunisikiliza? Na hata hivyo, hiki kilinge bibi yako hakuweka mamlaka kama hayo. Bibi yako alikuwa na mamlaka mazuri, sio ya kupambana na watu ambao hawatuhusu. Kumbuka tuna masuala ya tambiko na lazima tumfufue bibi yako kutoka kaburini.
Hapa unaongea na mimi. Bibi yangu ameshakufa muda mrefu na kila kitu kanikabidhi mimi, kuanzia kilinge mpaka nguvu. Mimi ndo na mamlaka. Kwa nini mimi nikikutuma wewe na wewe namtuma mtu mwingine? Nataka kifo?
Hapana mkuu, mimi sihitaji kifo, nategemewa mwenzako. Ukiniua watoto wangu wataishi vipi? Nimezungumza kama mawazo tu.
Na kuagiza mara ya pili, nataka roho ya Samiri ingie kwenye kibuyu chako.
Sawa, nitaifanya kazi yako kama utakavyo mkuu wangu.
Ni mapito tunapitia na yana muda wake. Usikate tamaa, usife moyo, kila mtu ana hatima yake. Unaweza kupambania nia kwa nguvu zote na usipate, Anayekujua ni Maulana, kwa maana ndiye aliyekuleta duniani. Hatima, hatima, e mtoto wa hatima, wewe nini mtoto wa hatima, hatima, hatima.
Ina maana vile nilivyokuonya usinifuatilie bado hujakoma? Salumu, mimi uniwezi hata kidogo. Mimi ni mtoto wa Zindiko. Damu yangu imeshirikiana na maalbino wawili, baba yangu albino na mama yangu albino. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa Zindiko.
Samiri, kwa nini tumesimama? Kuna changamoto yoyote mdogo wangu? Najua umbali wa kule shuleni mpaka hapa umetembea sana. Hivyo basi jaribu kuvumilia kidogo tuwahi kufika nyumbani. Sawa sawa mdogo wangu. Au kuna shida yoyote imekukuta mdogo wangu? Hebu niambie kaka yako.
Hata akili inahitaji nguvu. Nimetambua ufahamu wako mkubwa sana kuliko mawazo yako. Unatakiwa wewe mkakamavu kila kunapopambazuka. Unachukiwa sana kakaangu Haisam.
Nawajua hao bwana binadamu, mimi nawajua sana. Yaani binadamu ndo jinsi walivyo. Hata kama ukiwafanyia wema mara ngapi hawawezi wakaelewa nini nini unahitaji wewe. Kwa hiyo wasikuumize sana kichwa. Na yote kule kazini kwangu ndo jinsi walivyo hao. Yaani hawapendi kabisa mimi nifanikiwe wala mimi nipate. Kwa hiyo sasa mdogo wangu, cha msingi kisikuumize kichwa kitu chochote kile. Yaani kuhusu mimi na maisha yangu, mimi nitapambana juu chini, na wewe hapo utafanikiwa mdogo wangu, utakuwa na elimu nzuri, utasoma kuanzia form 1 mpaka form 5, form 5 utaenda form 6, kila kitu kitakuwa sawa, na mimi kaka yako ndio nitakupambania. Labda ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua binadamu kama ukiendelea kuwafuatilia sana, hautakuja kuona maana yao hapa duniani. Lakini maana ya hapa duniani ni kupendana. Twende bwana mdogo wangu, usikuumize kichwa hivi.
Hivyo basi usiingilie hii vita ngumu kwako.
Samiri, sikuwa na nia mbaya. Nilikuwa tu naangalia mwanzo wako wa safari hadi mwisho wako wa safari.
Bituli, inabidi mfike wakati na mkome kumfuatilia Haisam, kwa maana sasa hivi nishachagua njia zangu. Kwa hiyo mnakuwa hivyo, huo ni ulafi tu wa madaraka.
Wewe umepata wapi ujasiri wa kuniambia kama hivyo? Subiri, zamu yako itafuata kwenye kukufanyia tambiko, maana tunakutegemea kwenye kukutoa kafara. Hii ni zamu ya Haisam. Subiri, ndio nimemfuata yeye. Haya, toka, usije kunisimamia tena na kuniambia maneno kama haya.
Bituli, ukimzungumzia Haisam ndo kama umenizungumzia mimi. Nina haki ya kumlinda kivyovyote. Kwa hiyo sasa, hii ni mara ya mwisho kukanyaga hapa. Naomba uondoke.
Kwa hiyo unavyofikiria unaweza kunizuia mimi? Kama tumeweza kuwatanguliza wazazi wako mbele za haki, zamu yako na wewe itafuata.
Naona umekuwa kiburi sasa. Acha nikuonyeshe makucha yangu niliyoficha muda mrefu ili ukome kukanyaga hapa. Tulikubaliana vipi kuhusu vita yetu? Tulisema tusimuingize mtu yoyote asiokuwa na hatia. Kwa nini umemuingiza mtu asiyekuwa na hatia na akafa? Kuanzia leo sipigani na wewe na uniwezi.
Samiri, umenizidi leo tu, lakini kesho nitakuzidi mimi.
Acha nikajipange na majeshi yangu upya.